Yo, ladies and gentlemen, kama K kama kawa Exposinga, first of all, I just want to say thank you so much to so many Kenyans now that we have brought this thing to the national attention through national media Citizen, the kidnappings and the disappearing of kids. I want to bring again to the attention of the viewers. Not every YouTuber that is out here, everything they are showcasing is true. Most of them, actually 90% of them, they are not showing the reality, they are acting. Sasa for my story, I want to share with you, niwaonyeshe ile story ambayo nilianza na kupost mtoto na nikapost asubuhi ya jana kwamba ule mtoto amepatikana na ikaweza kupostiwa Citizen TV. Citizen News anchor wakafika pale, tulikuwa pamoja na wao katika kufanya ile coverage na nikawapeleka mpaka police station na mtasikia kila kitu hapa. Sasa mimi nataka ni challenge nyinyi watu ambao mnatumanga pesa za michango kwa watu kama Eastern TV akiwaambia, oh, kuna watoto wanachinjwa wanatolewa bone marrow. Hiyo kesi yake mbona haijawahi kuwa covered na main TV kama Citizen, NTV? Mbona hakujai kuwa na story kama hiyo kokote? Kwa sababu ni uongo. Oh, sijui kuna chifu wa wapi anashika watoto anaiba watoto. Mbona haijakuwa covered na Citizen TV? Kwa sababu inakuwaga ni uongo, ni kipindi ya kuigiza. Watoto wanaibwa Kenya? Yes, wanaibwa. Lakini pale hivyo hakuna polisi pale, wanaigiza. Mimi nataka nikushow na proof kwamba story yangu imechukuliwa mpaka na mainstream media na akaweza kuweka pale. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha ukweli na ni ukweli watoto wanaibwa, na watoto ambao mimi na post sio watoto wa kukuja wa act alafu wapatiwe 500. Ni watoto kweli wameibwa mzazi. Come with me, let me show you. I want us to go to our YouTube channel. Not our YouTube, YouTube yani. Twende. Then here is Exposinga kusema nini? Tumeshika mwizi wa watoto Wendani, hata Citizen walituona. Aya, huyu ndio alikuwa mwizi wa watoto. Mkienda huko mtapata tulikuwa hapa.
Not sure where to start with AI? You're not alone. Whatever your background or
Clean shelf. Imagine huyu mwizi alikuwa amerudi tena. The same same plot, yeah? So good thing ameshikwa, tunaenda kuona.
Tuma tunyamaze hapa. What is the right?
So much sad, eh? To be called by the mother crying over the same.
Hiyo ndo kitu ya maana.
Okay, this was no joke. Hadi akakuwa processed na stuff like that. Kenda Citizen, Citizen TV. This is a national TV. Okay? Hii ni Citizen TV, si ati ni nini. Angalia hapa. This was my small channel kanaitwa Exposinga with 52.8 subscribers. Hoping one day I'll clock 1 million. Mwende msubscribe to clock 1 million so that mkuwe mnapata information. This is 11 hours ago, right? Now, when I posted the video, we were actually with the Citizen team. They were on the ground. So tunaweza angalia how walipost what, how many hours ago. So this is Citizen, you can see there is 6.51 million subscribers. Okay, hii ni Citizen channel ya ukweli. Kikuja kwa hizi video zao, hao wamepost hata two stories, not just one. This is the first story, my story.
We begin the bulletin with growing concern over a series of child abductions reported in different parts of the country. The latest incident involves the dramatic rescue of a 2-year-old child who'd been kidnapped in Kiu Githurai, right here in Nairobi. CCTV footage captured the chilling moment the child was led away by a 15-year-old girl who later told investigators she
Umesikia hapo CCTV footage. Turudi home, tuende kwa Exposinga, this is my channel. Then tuende kwa videos that I had posted earlier on. Nataka tuangalie kama siku post, ndio hii hapa. Hiyo ni aje wa Kenya. Hiyo ni aje wa Kenya. Hii ile happen Fountain Junior East side za Gedho. Huyu msichana unaona hapa hivi ndio mwizi wa watoto huku. Okay? Alionekana na huyu mtoi mwisho wapi? Alionekana mtoi pale hivyo Clean Shelf Kahawa Wendani. Alikuja tu hivi anajifanya anatembea venye anatembea hivyo. Watu wasijue alikuwa na target yake. So kufika huko mbele akijifanya kwa simu, I guess aliitia mtoi switi akamwambia nataka switi, kuja tuende. So akatembea na mtoi tu pole pole, wacha uone pale juu atafika hapo achukua na mtoi. Sasa as we are speaking, this is now the third day tunajaribu kutafuta mtoi, tunajaribu kuangalia ma CCTV zote probably to get her face. Okay, wacha tuende kuona Citizen TV wanasema video gani. This is also me a day ago. Huyu mwanamke ameiba mtoto. Unaona hiyo video?
Okay? Huyu mwanamke ameiba mtoto, you can check there. Okay? So I kept on posting and posting and posting. Then Citizen comes. Listen.
Been sent to steal the child and was allegedly promised a mobile phone as a reward. As you'll hear now from Ode Francis, chaos unfolded during this rescue operation, with detectives now suspecting that such incidents may have been coordinated from the very house where the child was found.
The last time the 2-year-old was seen was 3 days ago, captured in this CCTV footage.
Unaona Citizen wanaonyesha video gani?
The suspect, a 15-year-old, is seen leading the child away from their home in Kinoo Githurai before they disappear from view.
Bali anaendanga hapa anarudi, anaendanga hapa na anarudi. Sasa nikashindwa. So nashindwa sasa mtoto wangu alienda na nani?
Semekana wakati alitoka hapa, wakati alichukuliwa hapa, alionekana Kahawa Wendani na mtu wa within the plot.
On Saturday, we went to Githurai to follow up on the disappearance. Shortly afterwards, reports began to circulate that the suspect had been spotted in the area, prompting renewed efforts and heightened concern among residents. We moved to where she had been spotted in an effort to confirm whether she was indeed the same person captured in CCTV footage. In the footage, the suspect is seen heading towards Kwang'ethe Road before leading the child away. She is dressed in a red hoodie, black shoes, a black cape, and a black trouser.
Yes,
When the crowd positively identified the suspect, tempers flared and they attempted to lynch her. It was at this point that we escorted her to Kiu Githurai Police Station, fearing for her safety. The crowd followed up to the station, where police officers took the suspect into custody. Later, with the assistance of police, the suspect led detectives to the location where the child had allegedly been hidden. There were other children outside the house when police arrived, and the toddler was found nearby. The suspect led officers to the exact spot where the child had been kept, and another suspect was also arrested at the scene. It was a moment of relief for the parents after 3 agonizing days of uncertainty and fear over their child's whereabouts. The suspect later disclosed that she had been sent by 2 individuals to abduct the child.
You see? That is Citizen TV. That is Citizen TV. Now, najua mnaonanga kwa TV station kama Eastern TV. Najitanga Eastern TV. Eastern TV. Eh? Oh, sijui mavipindi zingine hapa. Sijui this 70-year-old woman, sijui whatever child, we were beaten for exposing a wife with a marriage, sijui nani whatever. Nataka mwende mnionyeshe story moja ya Bone Marrow huko, sijui kama kuna Bone Marrow. Bone Marrow. Kwani Bone Marrow alienda wapi? Oh, sijui Liz akaua, sijui tulipata mwili na mtu ametolewa. Oh, Liz wa Bone Marrow is free. Oh, sijui nini. Enda uangalie kama hii story yote ati huyu mwanamke alikuwa anatoa watu anachinja watu anawatoa sijui nini. Enda uangalie if there is any single story here ya rescue sijui nini, kama kuna yoyote yenye ushaiona mainstream media, hautawahi ona. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii yote inakuwaga ni kuigiza. Hizi video zote una watch hapa inakuanga fun, just for enjoyment and entertainment. Mambo ya kudanganywa ati oh sijui Liz ni sijui alitoa watu bone marrow, oh ni muuaji. Liz is just a simple woman trying to make it in life. Hana do, anatafuta do. That is it. Okay? Hiyo mambo mnaambiwa sijui chief wa wapi, sijui ana kidnap watoto. Hiyo yote ni stories za jaba. It is because that in our country, by the way, kuna hizi vitu zimekuwa zikihappen na watu wanapoteza Watu wanapoteza watoi, but hawa wanakuja kuact hiyo story, badala walete real stories. Kama hawa ni watu real stories, wanaleta hiyo stories za uongo uongo. That is why you can see on Exposinga kwangu channel yangu, wakati nimepost just a day ago, leo Citizen wamefanya nini? They have picked up on the story, they have found it's true, and thank God that mtoto amefanya nini? At last mtoto amepatikana. You get? That is the difference between vipindi na real videos, real stories. Mimi sikujangi hapa niwapikie vipindi niwafurahishe, oh sijui nifanye michango za ujinga ujinga zi. The story must be real. And that is why you can see also mainstream media, the government, okay, police officers are also looking into this. Na ukienda Citizen TV again, utapata nao,
Believe it or not, I will draw the person.
wachana na hiyo believe it or not. Utapata nao, twende Citizen TV. Ukienda Citizen TV right now utapata, twende kwa videos, utapata more stories like apart from just the one here yenye nilikuwa nimeexpose, tena kuna story ingine imekama mtu mwingine pia amepotea.
A family in
And now since that it is on mainstream media, I am very comfortable the government will do, no, will do what? The government will look into this. Okay, so I'm really grateful. Thank you so much, guys. I really appreciate. Endelea kuni support. Road to 500,000. I know I am at 52,000, but I believe I can get to 500,000. Kenyans can support.